Muungano wa wavuvi umepinga vikali hatua ya baraza la mawaziri iliyopendekeza kufungwa kwa shirika la viwanda vya uvuvi nchini. Wavuvi hao kutoka sehemu tofauti huko Mombasa wanasema hatua hiyo italemaza juhudi za kuboresha sekta ya uvuvi nchini, hasa pwani, eneo ambalo sekta hiyo ni uti wa mgongo kwa jamii zinazoishi eneo hilo. Wanalilia serikali ya Kenya Kwanza kufutilia mbali pendekezo hilo na badala yake kutafuta mbinu ya kuiboresha bodi hiyo ya uvuvi. Wameomba viongozi na hata serikali ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati ili kupigania maslahi yao.
Na ikiwa hizi parastatal zote mtazifunga, watu wa pwani watakuwa na faida gani? Faida yetu sisi ni bahari, na ikiwa bahari mwatupiga magongo, tusiwe kweli sisi si wana Kenya.
Tumelelewa hapa, tumezaliwa hapa, mwataka twende wapi? Viongozi hatuwaoni sahi, lakini siku za kura mbele mbele ndio wanatufuata, nasema taka this time kama vijana sisi tunataka tuunge gwaride letu, tuchague kiongozi ambaye anaweza kutusaidia sisi kama vijana.
Atuangalie, manake hii bahari yetu ndio rasilimali yetu ambayo tunajivunia. Kwa hivyo atuangalie nao, watoto wetu wanaathirika, hakuna kazi, na kazi ni bahari, na bahari ndio hiyo wanataka kuifunga, tufanyeje?